Unajua rafiki yangu, sisi binadamu hatuwezi tukatatua matatizo yetu tofauti na kumwakilisha Mungu.
Nalifahamu.
Na jambo lingine nilikuwa taji nikwambie kuhusiana na hii hali ambayo unayo kwa muda huu. Tofauti na Mungu, tofauti na maombi, huwezi kujitatulia. Na hali kama na hii ambayo unayo kwa sasa hivi imekupelekea hadi kanisani ufiki, vile vile kwa mambo ambayo ulikuwa unazingatia uyazingatie tena. Hivi kwa nini mambo tu ya ulimwengu yanakutenga mbali na Mungu?
Rafiki yangu, sitokuficha kitu. Sijasema tu kwamba mimi ninajitenga na Mwenyezi Mungu, hapana. Mimi niko karibu na Mwenyezi Mungu na ndio maana nazidi kumuomba kila kitu changu kiweze kufanikiwa. Shida tu siku hizi mbili tatu hivi sija wasili sana kanisani. Ila sisi ni binadamu. Na haya mambo tunaweza kujiingiza kitu kama mapenzi ndio kitu ambacho kinanifanya mimi niweze kuwa busy sana. Ila sio ubize huo ambao unaweza kusema labda unitenganisha na Mwenyezi Mungu, hapana.
Unajua kwa nini nimesema hivyo? Hizo tetezi sijaanza kuzisikia leo aidha kesho. No. Inawezekanaje kabisa wewe kama mtoto mchungaji, wewe ambaye unajua maadili ya dini yote mwanzo hadi mwisho, unaenda kabisa kuingia kwenye jambo kama hilo? Wewe kabisa na Uislamu wapi na wapi ndugu yangu? No?
Hivi nikuulize rafiki yangu, mapenzi na dini wapi na wapi? Hivi mapenzi nani akakwambia kwamba inachagua? Wala mapenzi wanahusisha na dini? Hivi wewe ukipenda unachagua dini?
Swali zuri sana. Naomba nikujibu.
Kaka, shikamoo.
Marahaba. Ndio umetoka madrasa? Haya basi sawa.
Kaka, hivi ulishawahi kupenda?
Nini?
Hivi vita havijaanza leo. Aidha hatujavianzisha sisi. Vilianza kabla. Vilianza kabla hata Adamu na Hawa bado hawajawa. Sasa mimi nashindwa kuelewa kwa nini wewe kama wewe kabisa unaingia kwenye jambo kama na hili. Unafikiri waliopo nyuma yako watakuelewaje?
na wafuasi wa baba yako, watatuelewaje kwanza sisi? Wewe ni mtoto wa mchungaji. Hata kama baba yako kweli hayupo sawa, ameshafariki, ila njia zote unazifahamu. Eti ndugu yangu. Sawa, tuseme basi umeshazama. Haya. Kwa hivi jinsi umeshazama, umeona unapata faida gani tofauti na wewe kutumia kila siku?
Labda niweze kuadibisha kitu. Bana, ukitokea kupenda sio kuchagua dini. Dini ni mambo mengine, ukihitaji ndoa basi dini inaingilia. Yaani nikwambie kitu kimoja, mimi sijajitenga na Mungu na mimi sijaendana na mapenzi eti kisa dini, hapana. Nimeamua kupenda tu.
Nimekusikia. Jambo lingine, wewe kama wewe unaamini ukiingia kwenye mahusiano na yule msichana ni kipi kitatokea?
Kwani mahusiano wewe yanakuhusu nini?
Hamna.
Sasa basi,
Nani amekuchagulia?
unajua sikuelewi. Wewe nani alikufundisha mambo ya mahusiano?
Hakuna.
Sasa
Mbona nyinyi mnamfosi dada aolewe na mwanaume ambaye hataki?
hebu toka hapa.
Mimi naondoka, liweke akilini.
Kama sio wewe kumfuata yule kwenye dini yake, ama mengine yatatokea. Maana tunajua kama kawaida yao waga hawakubali jambo kama na hilo. Vipi kuhusiana na jambo kama na hilo?
Hiyo labda niweze kusema. Maana mimi siwezi kujipangia kwa sasa hivi kwa sababu hiyo ni mwanamke na haya ni mapenzi. Inaweza katokezea kwamba kukubaliana yeye kuja kwangu au mimi ni maridhiano. Sawa bwana. Na unajua mapenzi yana nguvu. Kuna uwezekano wote hata na mimi naweza kumvuta kwangu. Akawa Mkristo, mbona vipo tu. Hebu jaribu hata kuvaa viatu vyangu na mimi. Maamuzi ambayo nishawahi kuyafikia sasa hivi. Yaani sioni kama naendana na maamuzi ya mama.
Unajua kitu Jafet, inatakiwa tuwe naenda na maisha vizuri. Ukienda na maisha tofauti na jinsi inatakiwa, utajikuta unaingia sehemu ambayo haitakiwi. Umesikia Jafet? Haya basi, mimi haina budi ya kukuforce aidha kukutoa sehemu ambayo upo eti uende nyingine sehemu, hapana. Ila kitu ambacho utakuomba yote yawakilishie Mungu. Maana umeshazama, hutaki kuelewa. Yaani hutaki kuokolewa wewe kama wewe. Unataka sehemu ambayo umezama unazalilia hapo hapo.
Sio hivyo rafiki yangu.
Sawa ndugu yangu, mimi nimekwambia sitobishana na wewe, aidha sitokupinga. Ila naomba mambo yote yawakilishie Mungu. Mungu ndiye anajua.
Mama Jafet, mimi kilichonileta hapa ni kwa ajili ya Jafeti wako. Jafeti wako na Zainabu, yaani ni kama vile watoto wanaoyafanya mimi siyapenzi. Ila ambacho kimenileta hapa zaidi, nahitaji upate kumkanya mwanao Jafeti aache mawasiliano na mwanangu, kwa sababu Jafeti ni Mkristo, mwanangu Zainabu ni Muislamu. Yaani wala hata vingiliani. Tukija kuangalia hata pia na azi. Azi ipi mwanangu atakuja kuolewa hapa? Tukiangalia kwanza maisha. Yaani hapa kitu ambacho nachokuomba kabisa kama mzazi, mkanye, mkanye, mkanye kabisa, kwa sababu ameshavuruga hadi kichwa cha mwanangu Zainabu. Yaani ameshakivuruga kabisa kichwa cha mwanangu mpaka kiasi kwamba haelewi. Ninachokitaji mkanye Jafeti, kwa sababu Jafeti katika mahusiano yake atakuja kuangukia pabaya. Hayo mapenzi yao mimi siyataki, siyataki, siyataki. Na napofikisha mguu wangu hapa, sitaki tena nije nirudi tena hapa kwa ajili tena ya Jafeti. Sitaki tena ije itokee. Mkanye mwanao kabisa na angalau kabisa kusikilize. Jitahidi kabisa kusikilize. Ache mawasiliano na mwanao.
Zulfa,
Be baba,
kulikoni? Mbona uko hapa? Lini ukaanza kula chakula na mimi?
yaani kukula chakula na wewe tu ni vibaya?
Zulfa, kumbuka dini yetu haituruhusu, sawa?
Naam baba.
Hebu nipishe nile bana.
Ndiyo, najua hivyo baba, lakini kwa nini umfosi kumharibia dada maisha?
Lakini nini? Zulfa,
Naam baba.
wewe ni wa kuniuliza swala kama hilo? Endelee. Naona na wewe umekuwa eti.
Yaishie hapa. Yaishie hapa kabisa. Sitaji aendelee.
Mama Zainabu,
Abe.
mimi nafikiri nimekuelewa, na kwanza niseme nashukuru kwa sababu nimekuona wewe ni mwanamke mwelewa, mwenye heshima zako, pia una hekima. Sababu laiti kama ingekuwa wanawake wengine ambao hawajielewi, labda wangekuja na fujo, kelele nyingi sana, ugomvi. Ila nashukuru kwa sababu umekuja tu kwa mpole, mtaratibu, ili tuje tuongee kama majirani. Mimi nafikiri kama ingekuwa ni ngoma ambayo inapigwa, ungesikia nilivyokuwa naongea na Jafet na kumkanya kuhusiana na hayo mahusiano. Hata mimi mwenyewe siyafurahii, yaani siyapendi kabisa. Ni vile tu basi wenyewe wawili wamezamiria, sijui yani hayo mapenzi yao yanawaangalia wenyewe wawili, lakini mimi kama mimi kwa upande wangu, yani sipo tayari kabisa kwa hao watoto wawili kusema kwamba waingie kwenye mahusiano. Kwanza dini zetu haziendani. Nyinyi ni Waislamu, sisi ni Wakristo, wapi na wapi?
Zungumza kilichokuleta sasa.
Kama unaishi maisha mazuri ni kwa sababu una mtu unayempenda.
Hebu nitolee upuuzi wako. Ondoka kwanza. Hebu nipishe nile chakula.
Mimi naondoka, liweke akilini.
Hawa watoto ina maana lao limekuwa moja. Hivi ni mdudu gani ameingilia familia yangu? Zulfa naye kaambukizwa kabisa. Yaani yeye aniulize maswala ya uhusiano wa dada yake. Ina maana lao moja hawa watoto. Hata hamu ya kula chakula sina.
Kumbe unajielewa hilo. Lakini mwanao mwenyewe hilo alioni. Kwa sababu laiti na mwenyewe angekuwa tena alitambua wenyewe ni Wakristo si ni Waislamu. Asingekuwa anamchezea mwanangu. Yaani kwa hivyo kabisa naomba uweze kumkanya mwanao kwa sababu pia dini zetu zenyewe haziendani. Mkristo apende mwenzio Mkristo, Muislamu atapenda mwenzio Muislamu. Kwa hiyo hapo kabisa mama, mkanye mwanao. Haya mama Jafet, mimi naondoka, sina mengi.
Aya, niseme tu nashukuru. Karibu tena.
Haya, asante. Baki salama.
Aya, asante jirani.
Haya.
Aya.
Yesu we. Baba nipe uvumilivu. Masikini masikio yangu yananichora. Baba nipe.
Rafiki, chana na huyu. Huyu ni mbaya. Mwangalie gisi anavyokaa kama kaka yake.
Sabene. Manake hapa mimi nishindwa kujua kuko watu wanakuwaka tofauti. Kuko mwenye analalaka kukilio, mwingine analalaka kukani, lakini mimi nililala njala. Nililala njala. Mwenye aliumbaka dunia, jua nini alisaulikaka kupunguza kilo ya tumbo. Hakuna mwenye iko na nioni. Haiko mi, siko lake suti. Wewe misomisoni, unapigaje pale? Masadi. Ema? Bikira Maria mama yangu mimi nakufa. Chakula yangu inaenda wapi? Kusha kwamba mwizi bakuyaiba chakula mwangu. Wewe ni nani na kalikuwa sasa umealiole?
Familia yote ni wauaji, achana na huyu. Mimi sio mwenye kosa, kakaangu ni mwenye kosa. Mwende mkamfuate kakaangu. Kakaangu ndo anamforce dadako ale naye. Mapenzi ya kweli wewe hayachagui. Sisi naondoka, liweke akilini.
Nikufe, nilale ama nizimie? Lakini mnyumba tunaishi va deza de comme le pigeon. Mie na pusi itakuwa ni pusi. Sitakubali mama yangu kuchakula, mimi sitakubali. Atanikoma leo, atanikoma leo. Mimi naenda kuua, mimi naenda kuua. Naenda kuua. Huyu okuya mbesije uko nipenda uko kuya, atanikoma leo. Ona wanataka nizoea embesi kuya kuya kuya, bado ni wape, munisaidie.